Asia Meshak, pole na hongera pia kwa kucheza pambano lako la kwanza, lakini wa ukumbi umefurahia kile ambacho umekionyesha.
Asante.
Ugumu wa leo ulikuwa wapi hasa kwa mpinzani wako na kuweza kuangusha pambano kwa raundi zote nne?
Nadhani mwenzangu ni mzoefu, ana mechi nyingi ameshapanda. Mimi ni mechi yangu hii ya pili, sio ya kwanza, ya pili. Ya, namshukuru Mungu nimemaliza salama. Nimepoteza, ila naamini nitajipanga tena, mashabiki zangu waniamini. Hata wakisema nirudiane naye, niko tayari. Nitaenda kujipanga zaidi, nipo tayari kurudiana naye, nikasahihishe makosa ambayo ni yani makosa ambayo yalikuwepo. Yeah.
Ulivyoambiwa unakuja kucheza na Halima Bandola, mzoefu, amecheza mapambano makubwa na mengi, ulikuwa unafikiria nini hasa na kwenye mazoezi kipi ulikuwa unakizingatia?
Mazoezi nimezingatia. Ila unaambiwa pale kuna matokeo matatu: kushinda, kushindwa na draw.
Ndio.
Na majaji ndio wanaoamua, mimi siwezi kuamua. Kwa vile majaji wameshaamua hivyo, basi inshallah tuombe Mungu, ila kama next ikitokea yani pambano lingine wakiniweka naye, mimi niko tayari na niko poa.
Kuna ugumu kiasi gani wa kucheza pambano kwenye atmosphere kama hii? Watu wanashangilia, ulikuwa unapata mgagaziko wote wakati unacheza?
Yani kusema kweli hofu ilikuwa ndio ilivyoingia ndani ya ringi. Sikuwa na hofu, hofu yote ilitoka na nilicheza vizuri.
Ukajiwasha.
Ya, nimecheza kwa kiwango changu nilichojifunza, na mimi yani kocha wangu akinitrain vizuri, nasonga mbele.
Sawa sawa.
Yeah.
Raundi zilikuwa 4 na umesema Bandola ni mzoefu. Kipi hasa kimekusaidia wewe kumaliza raundi zote 4 na yeye mwenyewe alijua pengine ungemaliza mapema?
Yani seme mimi mazoezi hata mwaka sijamaliza.
Okay.
Hata mwaka sina. Yeah. Kwa hiyo yani naamini yani nipata muda zaidi kufanya mazoezi kwa sababu nipo fit, ila kuna vitu vidogo tu ambavyo vimenifelisha. Naamini naendelea siku za kwenda naendelea kufanya mazoezi na nitakuwa vizuri.
Sawa. Wakati unacheza kuna mtu nilimsikia anasema pale, Asia umeolewa ndio maana unakuwa mzembe.
Umevigundua hivyo vitu?
Ni kweli?
Hapana kitu kama hicho. Mimi sijaolewa. Na aliyosema ni maneno tu, ila mimi sijaolewa, ni mashabiki.
Ni mashabiki. Asia, kila la heri.
Shukrani na kila heri.
Asante.
Ukizungumzia sport hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au kila mnali tupa kule. Lokoma TV hatuna bababa.